Unajua kwa nini tunasema maneno hayo? Mheshimiwa diwani amezungumza miradi ambayo imetekelezeka katika kata yetu hii, haijawahi kutokea. Jamani, niwaambie siri, niwaambie ni jamani, tumuogope Mungu. Kijana huyu tumetoka hapa tumekwenda kuliangalia daraja lile ambalo linatupeleka kule makaburini, jinsi linavyotengenezwa, alafu tukiwa na diwani na viongozi wenzake, ni daraja linavutia tena linatamani hata mtu akilala hapo hamna shida. CCM oye! Kwa hiyo ndio maana tunafurahia jinsi ambavyo mnajitoa kwa pamoja kusimamia hata ilani ya chama chetu cha Mapinduzi. CCM oye!
Wakati ninachaguliwa kuwa kiongozi kwenye eneo hili, tulikuwa na changamoto kubwa tatu. Changamoto ya kwanza ilikuwa ni stendi. Stendi ilikuwa imeshabomoka na ilikuwa na hali mbaya, lakini hapakuwa na taa wala palihitaji ukarabati mkubwa. Ndiyo mambo muhimu ambayo tulipewa wakati tunaingia madarakani. Lakini tulikuwa na changamoto kubwa sana nyingine, hatukuwa na soko. Changamoto nyingine kubwa sana iliyokuwepo, hatukuwa na zahanati. Ndugu mwenyekiti, nataka niseme yafuatayo. Baada ya kuchaguliwa na wananchi wa Ibinzamata kwa kura nyingi za kishindo, nilienda kusimamia ilani ya Chama cha Mapinduzi. Tukaleta shilingi milioni 718 kwa ajili ya ukarabati wa stendi. Stendi ilikuwa giza, tulileta milioni 78 kwa ajili ya ukarabati, tukafunga umeme na kila kitu. Lakini hatukuwa na choo kizuri cha stendi, ilikuwa changamoto. Tukajenga choo cha shilingi milioni 164. Changamoto zile zikawa zimefitika. Mwenyekiti, nilikuwa nikiwa naenda safari, nikifika pale stendi watu wananiandama, vipi, mbona hali ni mbaya? Leo hii inapokelewa kwa kishindo, hali iko vizuri, stendi imekamilika. Ndugu mwenyekiti, kutokana na changamoto hizo hizo nikaendelea kuishauri halmashauri kukubaliana na mawazo yangu kuleta soko. Tumejenga soko la milioni 718, nadhani mmepita kule mmeliona. Ni soko zuri la kisasa. Kwa hiyo nikatimiza azma ya wananchi wa Ibinzamata ambao walinituma kwa jambo hilo. Mpaka sasa hivi soko limeshakamilika na linafanya kazi. Lakini ndugu mwenyekiti, changamoto nyingine hiyo ya zahanati, tayari tumeshaanza ujenzi wa zahanati, tuko hatua ya msingi na tunazo milioni 5 tunazoendelea nazo sasa hivi kwa ajili ya ujenzi, zahanati nayo inaendelea. Pamoja na kumaliza mambo hayo yote, ndugu mwenyekiti, ukiazimwa mawazo na wenzako uwawakilishe vyema. Tukaongeza vitu vingine. Tuna ujenzi wa upendezeshaji wa mji, fountain water iko pale na yenyewe tayari imeshakamilika. Lakini tunaendelea na ujenzi wa bustani kwa sababu kata yetu sasa iko mjini. Tunaendelea na bustani kwa thamani ya milioni 48. Niseme tu kwa ufupi kwamba miradi mingi sana ambayo tumeitekeleza kwa kipindi hiki kuliko vipindi vingine vyote. Nizungumze kwa ujumla kwamba mpaka hivi sasa tunapozungumza, mwenyekiti, kwa ujumla tumeleta shilingi bilioni 3.2 kwenye kata ya Ibinzamata, na hicho ni kiasi kikubwa sana ambacho kinaifanya kata yetu kuwa na maendeleo makubwa.
Mto ni mkubwa sana huu. Lakini faida ya pili ambayo bado tumekuja kuiona, halmashauri imeongeza mapato. Kwa sababu siku za Jumapili hii barabara inaanzia mpaka Tinde. Hii barabara kihistoria inaanzia Tabora mpaka Mwanza. Hii barabara hapa tulipo ilikuwa ni barabara ya kikoloni tangu mwanzo.
Ndio.
Kwa hiyo ina maana kwamba watu wanatoka Tabora au sasa hivi tuashumu tu kwamba wanatoka Tinde kwenye minada wanakuja Shinyanga, kwa sababu tuna mnada wetu mkubwa ambao ni ndio chanzo kimojawapo cha mapato cha halmashauri yetu. Kwa hiyo kipindi cha mvua inaponyesha watu wanashindwa kupita hapa, hawezi akapitia, hawezi akavuka kufanya biashara na halmashauri. Lakini sasa hivi baada ya hili daraja kuwa limeshapatikana, tayari tuna hakika kabisa kwamba halmashauri Inaendelea kupata kipato kama kawaida, kwa sababu watu wanakuja na mifugo, watu wanakuja na bidhaa zao wanapeleka. Sisi kama halmashauri tunapata kipato. Kwa hiyo hii ndio faida mojawapo kubwa ambayo tunaendelea kuipata. Lakini changamoto, Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye eneo hili nifikiri kwamba uongozi wenu, uongozi wa chama umefika. Niseme changamoto iliyoko hapa. Hapa nafikiri unaweza ukaona kwamba ni mbugani tu hapa. Sasa maeneo haya usiku ni giza sana hapa. Tulikuwa tukitamani sana kwamba tukiambie chama chetu ambayo ndio chenye serikali paweke taa hapa. Zikifungwa taa hapa za sola kama taa mbili hivi, taa hata nne, mbili mbili huko, ili watu wapite kwa usalama zaidi, kwa sababu hapa usiku hakuna watu hapa kama mnavyoona. Ni giza, tunaona hata mashamba hayo jinsi yalivyo. Ukipita usiku hapa panatisha sana. Lakini kwa tunaendelea kuipongeza serikali kwa ajili ya shughuli hii, lakini tufikiri kwamba tuendelee kutafuta njia zingine za kuokoa maisha ya watu wetu.
Kuwekwe taa zitakazowaka usiku mzima pale. Kwa hiyo mimi ninapotoka hapa na wenzangu viongozi, tutakwenda kutoa changamoto hizi, tuwekewe taa eneo lile, ili mkipita mkienda Old Shinyanga, mkirudi mkienda Mwanza, pale patakuwa ni peupe, hakuna utisho wa aina yoyote.
Pongeza kwa ushindi ambao mmetupatia kama chama kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Ndembezi tumepata 100%. CCM oye! Hiyo ni heshima kubwa ambayo mmekipa chama na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Hiyo ndo tulichowaomba sisi kama kamati ya siasa, kumpa heshima Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan na Chama cha Mapinduzi kwa ujumla. Mheshimiwa Rais amefanya mambo mengi makubwa ambayo tukianza kuyaeleza hapa kutokana na muda tutamaliza. Sasa mimi nitayataja kwa summary. Kama amefanya mnasema mitano tena, si ndivyo? Daraja la Busisi, treni ya SGR, mikopo ya vyuo vikuu, uwezeshi wa kina mama, mikopo kwa vijana, uhusiano wa kimataifa, kuunganisha taifa, ongezeko la wanachama, furaha ya wananchi wake. CCM oye! Tunashaka na Dr. Samia? Na tunashaka na mgombea mwenza Dr. Nchimbi? Kwa hiyo kama wanavyosema wataalamu wa siasa na uongozi, uongozi ni hitaji la wakati. Wakati tulionao tunamhitaji sana Dr. Samia Suluhu Hassan. Ndio maana wajumbe wa mkutano mkuu walimpitisha kwa kauli moja kuwa mgombea pekee wa chama. Sasa Chama cha Mapinduzi kina macho mengi, kina masikio mengi, kinasikiliza watu wanataka kitu gani. Kwa hiyo bila shaka muda ukifika kwenye nafasi iliyobaki lugha moja. Kwa hiyo mimi naamini wana Shinyanga, chama na serikali kinaona, kina vyombo, kimeshajua watu wa Shinyanga wanataka nini. Kwa hiyo tusiwe na wasiwasi, tusubiri muda ukifika, tunafuata utaratibu kwa sababu chama chetu kina kanuni na taratibu, si ndivyo? Kwa hiyo mimi sina shaka na watu wa Ndembezi, naamini kwa mlichokionyesha kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na uchaguzi mkuu ndo ambavyo kitakavyokuwa, si ndio?
Naitwa Peter Alex Frenki Lugumi. Peter Alex Frenki Lugumi. Pongezi za dhati juu ya umoja na uimara mlionao kata ya Ndembezi. Ningepewa nafasi katika jimbo hili kuchambua ni kata gani zina uimara, zina wanachama wenye weledi, zina wanachama ambao wanajitambua na wana maono yaliyo sahihi. Ndembezi mngekuwa wa kwanza, mngechelewa sana, wa pili mwisho. Hii inajengwa kwanza na ninyi wenyewe kwa mapenzi yenu ya chama, lakini pili kwa uongozi mlionao, lakini zaidi faraja nilionayo wana Ndembezi, mkiamua la kwenu mnaamua kwa tiki kubwa, hamyumbishi, hamchezeshi. Safari lele mama ni safari ambayo inahitaji hekima, ujasiri na maamuzi yaliyo sahihi. Kwa Ndembezi nina amani na raha tele, mtafanya yaliyo ya hakika. Jambo langu la pili na la mwisho, wana Ndembezi, niwakumbushe tuko mwaka 2025. Sifa tatu za kiongozi bora ambaye tunamtaka kutoka Ndembezi kama kata, tunamtaka Shinyanga kama jimbo, na tunamtaka katika taifa ambaye tayari ameshakuwa katika nafasi teule, mama yetu Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza Daktari Emmanuel Nchimbi.
Sasa katika nafasi hizi zilizobaki tunazosubiria, katazameni mambo matatu. Moja, mkaangalie kiongozi mwenye msimamo wa kuweza kutukusanya wote, haijalishi ni mdogo, mkubwa ama mzee, lakini awe na sifa ya kuweza kutukusanya, kutufanya kuwa kitu kimoja, kutukusanya kuwa na bidii moja, kutukusanya kufikia malengo dhahiri ya Chama cha Mapinduzi. Sifa ya pili, wanandembezi, msikosee. Sifa ya pili, tunamtaka mtu mwenye msimamo thabiti, asiyeyumbayumba wala kuyumbishwa kwa sababu ya kundi la fulani, kwa sababu ya njia ya fulani, kwa sababu ya ulaji wa sehemu fulani. Mumchague mtu wakati wa kulia aliye na ninyi, wakati wa kucheka acheke na ninyi, wakati wa kutembea na kukimbia atembee na akimbie na ninyi. Lakini sambamba na hivyo, mkimchagua yule mkamtazame sahihi. Yale tunahitaji Ndembezi atayaleta, lakini yale tunahitaji Shinyanga mjini atayaleta, na yale tunahitaji katika taifa letu atayaleta. Kwa Mama Samia Suluhu Hassan pamoja na mgombea mwenza, sina wasiwasi. Tumebaki huko chini, ongeza akili hapo ulipo, fanya maamuzi sahihi. Jambo langu la mwisho, tuyafanyapo yote haya katika kuelekea uchaguzi 2025, kiongozi bora ni yule mwenye ubunifu na mwenye tija katika jamii. Je, tumekaa tukatafakari, huyu atatuletea vitu gani vipi ambavyo Ndembezi hatujawahi kuwa navyo? Huyu atavunja vipi yale madhaifu madogo madogo tulionayo Ndembezi kutengeneza Ndembezi mpya? Waamuzi sahihi ni kalamu zenu zitakazosindikizwa na weledi na akili yenu siku mkiwa katika chumba cha kupiga kura. Katika hilo Ndembezi narudia tena, Mungu aliye hai atakwenda kuonyesha mtu aliye sahihi na ninyi mtakwenda kuweka tiki katika mtu aliye sahihi. CCM oye!
Mama zangu, mwisho wa uchaguzi ndio mwanzo wa uchaguzi. Sasa ninawaomba kama mama, nimekuja kama mzazi, sina taarifa yote mbaya, ila tunaasana, tuko pamoja. Tuendelee kushikamana kama tulivyoshikamana kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa mpaka tukajipatia ushindi Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Tulikipa ushindi mkubwa sana. Nilikuja huku, nilitumwa na wilaya kuja kusaidia uchaguzi, na ninashukuru, nimefurahi sana. Sikurudi na aibu wilaya, nimepeleka matokeo mazuri. Na sasa hivi hali hiyo mlioionyesha kwenye uchaguzi wa serikali ya mtaa, naomba ifanye nini? Iendelee. Tunaanza sasa hivi kuzitafuta kura za nani? Mama Samia. Na mama ni nani? Sisi hawa hawa. Na waombeni sana mama zangu, tujitahidi. Tusipojitahidi itakuwa ni aibu kwa vitu alivyofanya mama, havisemeki. CCM oye! Watoto wetu hawasomi, wanasoma. Hospitali hazipo, neti hamnazo. Tunazo. Nani huyo? Mama. Kwa hiyo tujiandaeni kutafuta kula zake kwa nguvu zote, wanawake wenzangu. Shuka kwa shuka, kama mjomba aliyemaliza, kitanda kwa kitanda. Na sasa tutafanya soko kwa soko, kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Sawa mama zangu? Tuendelee kumtafutia Mama Samia ili tumpe heshima, tumlipe fadhila, tusije tukaacha kumlipa nini? Fadhila. Pia ana mgombea mwenza ambaye ni Dr. Nchimbi. Aliyekomaa hasikilizi nini? Maneno. Anasonga mbele kuchapa nini? Kazi ya chama. Tusifanye kazi kwa maslahi binafsi, tufanye kazi kwa ajili ya nini? Chama. Tuweze kumheshimisha Mama Samia. CCM oye!